Yes, uhali gani mtazamaji wa Bona TV, ni muda mwingine tena tunakutana hapa hapa the place to be all the time, na story ambayo nataka nikusogezee muda huu hapa inamhusisha mwanadada Esma Platnumz, ambapo waliweza kuposti picha kwenye page yake leo ya Instagram ambayo imeleta taswira tofauti na maswali kujiuliza tena, Esma vipi tena ameingia kwenye penzi jipya? Kama tunavyojua kwamba Esma ni dada wa Diamond Platnumz, waliweza kushare mama mmoja, na kama tunavyojua right now Esma yupo kwenye ndoa na mtu mzima anayejulikana kama Msizwa, ambaye ni mtu mmoja hivi ambaye mwenye biashara zake, na kuna lounge moja ambayo inajulikana sana Msizwa Lounge na vitu kama hivyo. Dada Esma sasa hivi right now yupo kwenye ndoa hiyo, lakini leo picha aliweza kupost kwenye page yake ya Instagram ambayo imeongozwa kwa comment nyingi sana za watu maarufu, mastaa wenzake wa kike, ambayo hiyo picha ikimuonesha mwanadada fulani hivi mzuri na mshikaji mmoja hivi mwenye body lake, lakini ukiweza kuiangalia kwa uzuri unaweza ukagundua kitu kama huyu ambaye yupo kwenye picha ni Esma Platnumz, ambapo baada ya watu wengi kuona hii picha na kujiuliza Esma vipi tena ameingia kwenye penzi jipya au ni vipi, lakini ukiangalia kwa makini zaidi na kwa utulivu unaweza kugundua kwamba huyu mwanadada ambaye yupo anaonekana kwenye hiyo picha ni amefanana tu na Esma Platnumz, lakini ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukajua kwamba huyu ni Esma mwenyewe. Sasa baada ya kuonekana wamefanana sana na Esma, Esma akaona bora achukue maamuzi yake kuweza kuiposti kwenye page yake, lakini mashabiki walishuka kwa comments za tofauti sana na kujiuliza Esma ameingia kwenye penzi jipya, kwa sababu huyo mwanaume au huyo kijana ambaye anaonekana yupo karibu kwenye hiyo picha sio Msizwa. Kwa hiyo watu walitegemea kwamba wangemuona Esma, huyo mshikaji ambaye amekaa nyuma pale angekuwa Msizwa. Sasa watu wakaja na maswali mengi, lakini kumbe dhumuni la Esma mwenyewe kuposti hiyo picha alikuwa amegundua kwamba huyu mwanadada amefanana naye sana. Hatujui sasa hiyo picha yeye alipata wapi, aliweza kuiona wapi, ametumiwa na mtu, hatujajua hapo. Lakini baada ya Esma kuona kwamba amefanana naye na anaonekana kama yeye, ukiangalia kwa haraka haraka, akaweza kuposti hiyo picha kwenye page yake na kuandika twin. Sasa kwenye comment za watu ambazo walikuwa wanashuka hapo chini ndo kidogo zilileta muonekano wa kitofauti. Alianza Tesi akasema ila wewe ni kibonge. So baada ya hapa Tesi Chocolate, mpenzi alikuwa wa Aslay, aliweza kugundua huyu sio Esma na kumwambia kwamba Esma, ila wewe ni kibonge. Kuachana na huyo mwanadada ambaye anaonekana hapo kidogo ni mwembamba. Lulu Diva akaja kwa comment akasema mmefanana jamani. So Lulu Diva naye aliweza kugundua kwamba huyo sio Esma ila hao wameweza kufanana tu. Lakini Aunty Ezekiel alikuja kwa comment ya kusema na kakufanana kweli. Yani hapa umetumia kama Kikenya fulani hivi Kiswahili, lakini alichomaanisha kwamba yeye amefanana naye kweli. Lakini moja ya shabiki ambaye aliweza kucomment akasema, akaweka emoji za kucheka, alafu akasema utaendelea kutoa nuksi zako, umeishia kuwa mke wa tatu. Mungu mkali sana na roho zenu mbaya. Hiyo ni comment ya shabiki. Esma Platnumz akaja akajibu chini akaandika na nuksi kweli, akaika emoji za kucheka. Lakini kuna shabiki mwingine alikuja akaandika I say umepotea sasa hivi dada yangu hivi. Yani huyu shabiki naelekea aliweza kuelewa kwamba yule kwenye picha ni Esma mwenyewe. Lakini kuna mwingine alikuja akaandika jamani. Kuna mwingine alikuja akaandika kwa kweli mimi nikajua ni wewe na bwana Msizwa bwana. Sasa sijui unanielewa kitu ambacho nilikuwa nakimaanisha. Kuhusiana na comment za mashabiki kumfananisha huyo mwanadada ambaye ameonekana kwenye picha na Esma mwenyewe kuelewa kwamba ni twin wake. Wewe una comment gani juu ya hii post ambayo ameweza kuiposti mwanadada na kwa watu kuweza kushangaa kwamba huenda Esma yupo kwenye penzi jingine, ameshaweza kutoka kwenye ndoa ambayo tunajua sasa hivi yupo. Lakini hii ilikuwa ni picha ambayo imemuonesha mwanadada amefanana na Esma, ambaye Esma mwenyewe aliweza kuposti na kuandika twin. That's it. Unaweza comment kwa maoni zaidi ambayo unayo na nini ambacho unahisi unaweza ulikuwa unahitaji kushare na sisi. Mimi naitwa Twitch kutoka Bona TV.